Kwa sababu kuna mengi tumetekeleza pamoja na nyinyi. Hapa Meru, sehemu mbalimbali tumetengeneza barabara, sasa tunafikisha kilomita 500 hapa Meru County. Mimi nawaahidi barabara ya kutoka hapa Igembe North na Isiolo, hiyo barabara tutawajengea na tutawawekea lami. Tuko pamoja? Tulianza 2013, tumejenga mambo ya stima hapa Meru County. Tulikuwa na watu 45,000 peke yao walikuwa na stima, lakini leo tumefikisha watu 170,000. 170,000 people are now connected to electricity in Meru County. Tunaelewana jameni? Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutajenga Technical Training College vile tunajenga Kenya, tunajenga Meru. Napenda kusema in the last 7 years tumejenga colleges tano mpya ya vijana wa Meru County. Tunaelewana watu wa Meru? Watu wa Igembe tunakubaliana? Wacha niwaombe tafadhali, haya mabango tuyaweke chini. Tumeona ni mzuri sana, lakini wekeni chini kidogo ili tuweze kuongea. Tafadhali, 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 tafadhali. Thank you. Weka tu chini kidogo, my friend. Asante sana. Basi, watu wa Antubeche, tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nasimama hapa mbele yenu. Si mnajua tulipanga reli tukajenga, tukapanga mabarabara tunaendelea kujenga, tukapanga stima tunaunganisha, Technical Training College tumejenga. Mimi nataka niwaambie hivi, ile program kuwa nayo ya Big Four, sawa? Si mnakumbuka program ya Big Four? Tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana, tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo, tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu, lakini bahati mbaya hiyo programu yetu ilikwama kidogo kwa sababu yule jamaa wa kitendawili alitutembelea na akakuja na kisirani, akasambaratisha chama yetu ya Jubilee, akaharibu mpango yetu ya Big Four, akasema ati anataka tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, assistant prime minister, deputy prime minister. Lakini mimi nilimwambia kabla hatujabadilisha katiba, wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Ama namna gani, ndugu zangu? Si namna hiyo? Lakini nyinyi watu wa Meru, nyinyi ni watu wa Mungu, kwa sababu nyinyi mlijua mapema kwamba hii maneno ya rege itakwama, na nyinyi ndio mlianza hapa Meru, mukakwamisha rege hapa Meru. Ule mtu wa kitendawili alikuwa anajigamba ati nobody can stop reggae, lakini watu wa Meru walimuonyesha kuna watu wanaweza kusimamisha reggae. Ni kweli ama si kweli? Naye Mungu wa mbinguni akatusaidia. Hiyo rege wakati mlikwamisha hapa, ilienda ikikwama mpaka kotini, ndio ikakwama kabisa. Sasa ikawekwa huko, ikaitwa null and void, ikakwamia hapo. Tuko pamoja? Lakini hata na hivyo, Mimi nasimama hapa mbele yenu. Tafadhali, tafadhali, wangwana. Mimi nasimama hapa mbele yenu. Sawa sawa, watu wa Antubetwe. Nasimama hapa kuwaambia ile program tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Mulisikia nikiambia rais kule kwa Mashujaa ya kwamba hiyo program mahali hatukutekeleza, mimi tayari nimepangia ndani ya bottom up ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatimiza ahadi yetu kwenu. Na ndio mimi nimekuja hapa. Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Si mnajua tuko na kuunda serikali mwaka kesho? Muko tayari? Muko tayari? Ndio mimi nimekuja hapa ili nipangane na nyinyi. Muko tayari tupangane? Mimi nawaambia hivi, priority yetu ya kwanza, na nataka mnisikize kwa makini. Priority yetu ya kwanza mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, priority yetu ni kuweka pesa ya serikali kwa miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wa Kenya ajira na kazi as a matter of priority. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nirudie ndio munielewe vizuri. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao tunaweka pesa bilioni 100 ya kwanza katika housing, manufacturing, agro processing, value addition, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ili hawa vijana wapate ajira kwanza. Mambo ya kubadilisha katiba, kuongeza mamlaka ya viongozi, kuongeza vyeo ya viongozi na mambo yote sarakasi ya rege itangoja kwanza mpaka tubadilishe uchumi, mpaka hawa watu wapate ajira. Ama mnasemaje, watu wa Antubetwe? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Jambo la pili, leo nyinyi ni watu wazima, ni kweli ama si kweli? Leo katika Kenya, Wakenya milioni 14, 14 million, Wakenya milioni 14 leo wamekuwa blacklisted kwa CRB. Wakenya milioni 14. Mimi nauliza nyinyi watu wa Antubetwe, hii Kenya itawezaje kwenda mbele kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara kwa sababu wamekuwa blacklisted kwa mambo ya madeni? Kenya hii itasonga mbele kweli? Kenya hii itasonga mbele kweli? Mimi nasema hivi, tunaelewana? Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu ukiona kwa wale ambao wamekuwa blacklisted, wengi ni wananchi ordinary, wengi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, wamekopa pesa kwa Shylock, wamekopa pesa Fuliza, ndio wengi wameingizwa ndani ya CRB, wamekuwa blacklisted. Mimi ninasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 katika micro, small and medium enterprise, biashara ya hawa watu wadogo wadogo, ili wasikope pesa kwa Shylock na wasikope pesa kwa Fuliza, na tuwaondoe kwa CRB waweze kujisimamia. Nyinyi mnanielewa jameni? Tembea pamoja. Mimi nasema ya mwisho, mimi nimekuwa waziri wa elimu, naelewa what I am saying. Lazima tuweke pesa ya serikali kwa kilimo. Tusipomuinua mkulima, tutalala njaa na biashara yetu haiwezi kusonga mbele. Tunasema tutaweka pesa ya serikali kwa kilimo, tuwasaidie wakulima, tuwapangie bei ya sawasawa, kama ni bei ya chai, kama ni bei ya kahawa, kama ni mambo ya miraa, kama ni mambo ya maziwa, tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata bei ya sawasawa kwa mazao yake, tuzalishe chakula ya kutosha ili tuweze kuondoa njaa. Tunakubaliana watu wa Antubetwe?
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza. Tafadhali, watu wa Antubeetwe, mimi niko na maswali mbili peke yake nataka niwaulize. Mko tayari? We Rasta, we Rasta, relax. Tunaelewana? Niko na maswali mbili. Watu wa Antubeetwe, nyinyi mnakubaliana na mtu ya kitendawili ati tubadilishe katiba kwanza? Eh? Mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Hebu watu wa uchumi nione wale wanasema tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi kwanza. Na wakulima wapange mambo yao, tuzalishe chakula ya kutosha. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, kwa hawa watu wa chini, hapa bottom, alafu tuinue up. Mnasema bottom alafu up, yaani mnasema bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom. Tumekubaliana? Mimi niko na swali moja ya mwisho, tafadhali mnijibu, nawaomba kwa unyenyekevu, mtanisaidia kujibu swali moja tu ya mwisho, moja tu, just one. Mi nauliza nyinyi watu wa Antubeetwe, si sisi ndio tuliungana 2013 tukaunda serikali? Si tulikataa ukabila na chuki na migawanyiko? Si tukaunda serikali? Si tumefanya kazi kubwa ya hiyo serikali? Reli tumejenga, barabara tumejenga, stima tumeweka na mambo hiyo ingine mingi. Nyinyi hapana, we, ngojeni, ngojeni kwanza, wimbo ni baadaye, wimbo ni baadaye. Tumekubaliana? Wacha nirudie, si sisi ndio tuliungana tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Mi nauliza nyinyi watu wa Antubeetwe, yaani sasa mnataka kuniambia ati kuna mtu anatuambia ati sisi watu wote milioni 8 tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, ati hakuna mmoja wetu anaweza kutuongoza sisi watu milioni 8, mpaka waende walete mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze? Kweli? Ah, bana, sio ni madharau makubwa sana? Sio ni madharau makubwa sana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Antubeetwe, yaani sisi tumepanga serikali mara mbili tukashinda, tumefanya hii kazi yote, alafu kuna mtu anatuambia ati anaenda kutuletea, kutukodeshea, kukodesha ati mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kuvunja vyama, ati akuja aongoze sisi? Nyinyi mnakubali hiyo story? Si sisi ni watu wa mpango? Si tulipanga serikali ya 2013 tukashinda? Si tulipanga serikali ya 2017 tukashinda? Si hii ya 2022 tutapanga tutashinda? Ama namna gani? Mko tayari? Si tayari tumejipanga na chama? Si chama ni hii ya Kazi ni Kazi? Si tuko na mpango? Si hii mpango ni ya bottom up? Tuko ready ama hatuko ready? Si tuko chonjo? Si tuko tayari? Wangapi wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mi naona mko chonjo sana. Mko chonjo mbaya. Sawa sawa. Sasa mi nauliza nyinyi, mutatupatia MCA wa UDA mwenye anajua kazi ya bottom up? Mutatupatia mjumbe mwenye anaelewa bottom up? Mutatupatia gavana mwenye anaelewa bottom up na senator? Wapi kura ya hustler hapa nione kura ya hustler, kura ya hustler. Tuko pamoja? Bas, niko hapa na waheshimiwa wa